Unajua wale tunaofanya kazi serikalini, mnisamehe tu. Lugha hizo zinazotumika laini ndio wakati mwingine maana sema ni mtumishi wa serikali, lakini sio mtumishi wa serikali. Lugha asili kabisa inasema ni civil servant, ni mtumwa wa serikali. Halo?
Yes.
Na huko kwenye mtumwa wa serikali kuna bosi. Huku kanisani hakuna bosi, maana bosi yuko mbinguni. Hao wengine wote ni watumwa wa Yesu Kristo.
Amen.
Hamna bosi hapa. Humu duniani hamna ngazi za juu. Ukishasema ngazi za juu, ukubali kwamba na ninyi mna papa. Na niliwaambia kwamba hayo majina mengine mnaanza kuyapoteza. Na watoto wetu hawajui sasa conference, hawajui union, hawajui division, hawajui general conference. Maana tumeanza kuwapatia hiyo misamiati ya huko. Jimbo dogo, jimbo kubwa, askofu. Alafu ndo tukaanza kuwafungulia milango ya magari. Mmoja hapa katikati akasema, sasa mchungaji kama amekuja na amekataa kutoka ndani ya gari na mimi ndiye mwenyeji nifanyeje? Nikamwambia mwache hapo ndani ya gari mpaka atakapopata akili. Mwenzako anaugua alafu unashindwa kumsaidia. Wewe nenda tu alafu muulize umepatwa na nini hapo njiani? Maana wanaofunguliwa magari ni nani? Ni wale wanaoishi kama taasisi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, sijui nani. Hao wanastahili, maana ni watawala wa dunia hii.
Mm.
Mbona mseme amina?
Amen.
Yesu alisema ninyi hamtatawala kama wakuu wa dunia hii wanavyotawala.
Mm.
Si ndio? Hata somo la leo lilisema tugeuke tuwe watoto wadogo, akiwa anafundisha unyenyekevu.
Wadogo.
Tumeitwa kutumika, sio kutumikiwa. Bora useme amina.
Amen.
Hiyo haina maana kwamba hutamheshimu mchungaji wako, hapana. Hata hujaelewa, hata baba yako na mama yako hapaswi kukuamrisha. Akishakuamrisha yuko upande wa adui.
Pige magoti.
Hata mume wako na mke wako hampaswi kuamrishana. Maana umeambiwa mpende kama Kristo alivyolipenda kanisa, akatoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Na huyu anaambiwa mtii kama kanisa linavyomtii nani? Kristo. Usifikiri shetani ni mjinga kama sisi. Anajua mahali pa kushika. Na kesi iliyo kubwa kwenye pambano kuu ni ibada.
Mm.
Kwa hiyo vyote vinavyohusiana na ibada anavidonoa. Sasa sikiliza. Kama tulivyojifunza vipimo hivyo vya muungano wa msingi wa ndoa ya kiungu na kibinadamu ndani ya Kristo. Sasa hebu tujaribu sasa kujifunza muungano huu wa pili. Huu ni muungano kati ya Kristo na muumini binafsi. Kama amekwisha kulipa deni la kizazi chote, sasa ninaunganaje na yeye? Maana sio kizazi chote watakaokombolewa. Ameshasema walioitwa ni wengi, wateule ni wangapi? Wachache. Huu muungano ambapo katika muungano huu sasa muumini anakuwa mshiriki wa asili ya kiungu kwa kuhesabiwa haki kwa imani na kuzaliwa mara ya pili. Mbio za Kikristo kwa namna gani?
Kwa ushindi.
Ina maana kuna watakaomaliza alafu sio nini? Alo, sio nini? Ndio maana Biblia inakazana ashindaye, yeye ashindaye. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kwenye yale makanisa saba, kila sentensi inarudiwa, yeye anayefanya nini? Inama tuko kwenye mashindano, lakini mashindano ni nini? Ni yeye atakayeishi. Yaani ushindi wangu, ushindi wako Ni kuona sasa maisha yanaanza. Kwa hiyo Biblia inachoeleza ni nani ambaye maisha yataanza baada ya maisha haya ya bandia kutoweka. Ni nani atakayetangazwa mshindi? Asema mradi muumini amemaliza mbio za Kristo kwa ushindi, atatukuzwa na kuwa mshiriki wa milele wa familia ya kiungu kibinadamu. Halo, familia hiyo inaitwa nini? Ya kiungu kinini? Ina maana ndani yake kuna uungu na ndani yake kuna nini? Ubinadamu. Kwa hiyo DNA zake kama zitapimwa zitaonyesha uungu na ubinadamu ulioshinda. Nikuagiza uende ukasome Messages to Young People, kurasa 250, ukurasa 295 aya ya kwanza. Inasema, najua mara nyingi tunawalaumu sana rafiki yako. Tunaambia wewe wana ibada ya sanamu, wana rosari, wana salamu Maria. Lakini roho ya nabii inasema nini? Muziki ni ibada ya wengi wanaotunza Sabato. Kakishapigwa katuni kamoja tu kanakofanana na kwenye densi, malaika wanakunja mbawa, wanalia, wanaondoka. Tunaachwa gizani. Na kanisa limesema, limesema, lakini hakuna anayetaka kusikia. Kwa hiyo haki ya Kristo haiwezi kufanya kazi kwa namna hii. Halo. Halo. Na wazazi waliopo, tunapofunga makambi, naomba mrudi kwenye makanisa yenu mkaangalie kwa upya namna ya kuwafundisha watoto. Tutapoteza hiki kizazi. Hakuna elimu chini ya jua inayofundishwa kwa ngoma. Elimu inayofundishwa kwa ngoma ni utamaduni. Wale waliosoma zamani wanajua shule wanaingia darasani, siku kukiwa na sherehe, wanafunzi wanaambiwa sasa ni nini? Ni utamaduni, ndio unapigiwa ngoma. Hata pale kwenye mstari sio ngoma, ile parade ya kukaguliwa, baadaye tunaingia darasani. Sijawahi kusikia darasa la kwanza na la pili wakifundishwa na ngoma shuleni. Labda mniambie walimu leo mmebadilisha mtaala. Na kama mmebadilisha, huko tunakoenda tunaingia kwenye shimo refu. Kuna kimoja ambacho hamfahamu, sababu tulisoma nini? Nasi tunalo lile neno la nini? La unabii, lililo nini? Imara zaidi, ambalo tukiangalia asema mwafanya vyema mpaka utakapofanya nini? Utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka wapi? Elimu zote chini ya jua ni matokeo ya Babeli. Hata walio serikali hawajui, kwa sababu Biblia imesemaje? Akawanywesha mataifa yote kitu gani? Mvinyo wa ghadhabu yake. Akafanya biashara nao. Na biashara kubwa ambayo shetani amefanya nayo chini ya jua ni elimu. Kwa sababu gani? Elimu inahusika na nini? Akili. Shetani hashughuliki na kingine chochote isipokuwa akili. Na ukitaka kubadilisha itikadi ya taifa lolote chini ya jua, utabadilisha mtaala wa primary na sekondari. Utabadilisha mtaala wa chuo cha ualimu. Ukishafanikiwa hayo, baada ya miaka 5, 10, itikadi yote iliyokuwa nyuma inaenda. Wanabakia wale wazee waliokuwa na hiyo itikadi, alafu hatimaye nao watakufa mmoja baada ya mwingine. Hawa akina Mnango kila siku wananipigia kelele, mchungaji, unastaafu, unatuacha-achaje? Na mimi nawajibu, nawaacha na Yesu. Kama mmemwacha Yesu, shauri lenu. Tunakwenda kubaya kuliko vizazi vilivyopita. Tunatakiwa tuwe waangalifu kabisa. Niliwaambia wazazi pale kwamba hata mitaala imegeuka. Sasa hiyo tulisema watoto wasiende na simu shuleni. Sasa kama mtaala unasema somo liko kwenye simu, tuna muda mfupi utaambiwa wanunulie nini?
Simu. Mchana tumemwomba pastor angalau tupate kipindi cha nusu saa tujibu baadhi ya maswali yaliyoulizwa kwenye ile box. Baadhi mengine tutamwachia Pastor Weli atamaliza. Lakini tulitaka hayo maswali tusikie tuni ya kanisa ikoje, tusaidie nini na semina gani tuokolewe. Haleluya. Maana kambi sio kuhubiriana tu, ni kurudia torati, sio kuchemshana. Tumia akili uokolewe. Haleluya. Tulio na tamaa ya kuokolewa, kwani tusisimame? Kama una hamu ya kuokolewa, wewe simama. Jioni tatoa wito wa mwisho, tufanye maagano upya tunapoanza mwaka wa kiroho. Haleluya. Jitahidi uwepo, tutafanya kwa wakati, na kwa neema ya Bwana tutafunga kwa wakati. Haleluya. Muulize Yesu akumwagie Roho Mtakatifu, akufundishe, akuelekeze. Haleluya. Pastor Mlango, tafadhali usichoke, tukabidhi kwa Bwana.
Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, muumbaji na mkombozi wa maisha yetu, wewe unayetujali zaidi ya jinsi tunavyojijali na kuwajali watoto wetu, wewe Baba uliyeko kila mahali na hata katikati ya mkutano huu wewe upo, ndiwe Baba tunayekuita tena mchana wa leo. Tunakushukuru mno kwa jinsi ambavyo umeshughulika na wokovu wa maisha yetu, jinsi ambavyo uliubeba ubinadamu ili sisi tupate kuwa huru. Jina lako na litukuzwe sana. Sasa Baba wa mbinguni, neno lako tena mchana wa leo limenenwa katika mkutano huu. Hapa wameketi akina baba na akina mama, wameketi vijana na mabinti, watoto wetu wachache wako katikati humu, na wote kwa pamoja tumesikia neno lako likinenwa na tumesimama kwa miguu yetu kujitoa kwako. Baba, wewe uliyenena katika mchana wa leo, ninakusihi sana tupokee tena mchana huu wa leo. Tumesimama kutoa maisha yetu kwako Baba wa mbinguni, kwa kuwa maisha yanaanza kwa kufa. Tumesimama ili ubinadamu wetu ufe, viburi vyetu vife, majivuno yafe, ile zinaa ife, ule ushirikina ufe, kile kiburi kife, yale majivuno yafe, ili sasa Yesu mchana huu sasa maisha mapya yaanze. Na kwa kuwa mwenyewe ulitamka kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya na ya kale yanapita. Sasa Baba, kwa mamlaka ya jina lako uzinzi ukomee hapa. Kwa mamlaka ya jina lako uchawi ukomee hapa. Kwa mamlaka ya jina lako masengenyo yakomee hapa. Kwa mamlaka ya jina lako kiburi kikomee hapa. Kwa mamlaka ya jina lako ulaji wa zaka na sadaka ukomee hapa. Kwa mamlaka ya jina lako rushwa ikomee hapa. Kwa mamlaka ya jina lako sasa umizimu ukome, na ibada yako takatifu ianze sasa katika maisha yetu. Mfalme wa amani, tumezoea kuhubiriwa na kujitoa, tumezoea sana kusimama, lakini mchana wa leo na uwe mwanzo mpya wa maisha yetu.
Na hata kama mmoja wetu ni jeuri sana kwa kupuuzia, sasa na akutane na sauti ya Roho Mtakatifu ambayo hiyo haipuuziki kamwe. Na sasa mchana wa leo tusiziendee njia nyingine zozote, bali tuiendee njia yako Bwana uliotuita kwayo. Asante kwa kuwa umesikia sala yetu. Ponya wagonjwa walioko katika mkutano huu. Kama unavyotupatia maisha mapya ya kiroho, tupatie na maisha mapya ya kimwili. Ziponye kwaya zetu. Leta Roho wako Mtakatifu ndani ya wapiga vyombo. Leta Roho wako Mtakatifu ndani ya waimbaji. Bwana, muziki wa mbinguni tunaomba uanze sasa. Na kwa kuwa wewe una uwezo huo, na kusihi Kristo, fundisha sasa ndani ya hizi kwaya, ili wewe mwenyewe ukatukuzwe, na hizi kwaya badala ya kuimba tu duniani zikafae kuimba katika nyua za mbinguni. Asante Yesu kwa kuwa umesikia, na asante kwa kuwa wewe umeiandaa mbingu kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo tunajiweka mikononi mwako tukisubiri sauti ya kuita majina. Na unapoita Bwana, majina yetu yawe pale. Neema yako na iwe nasi, tupatie pumziko lililojaa utulivu wa uwepo wako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.